Na sisi hata pale Ilala na ndugu yangu Mgema tunakuwa na amani. Umetusaidia sana Mheshimiwa Waziri, badala ya kuleta jeshi la polisi hapa, mtafute mambo sasa, si nyumba zinabomolewa, leta greda, kamati ya ulinzi na usalama ikae tafakari tunafanyaje. Hapa umetuwekea mambo sawa sawa. Kwa niaba ya mkoa, kwa sababu wewe unaongea, lakini mwisho mkuu wangu wa wilaya atatuhitimishia mkutano wetu, lakini mimi binafsi niwaombe tu kila laheri kama ambavyo waziri amesema, na tayari tukitoka hapa tunaenda, kuna kero moja iko kubwa eneo fulani pia tumempata waziri wa nishati Mheshimiwa Kalamani, tunaenda kuungana naye pale.
Atapata majibu. Kazi ndio inaanza. Majibu leo.
Kazi yetu sisi ni kutatua kero. Hatukai sana ofisini, sio madesk officer, sio wapokeaji wa barua pale masijara, kwa sababu ukienda ofisini lazima mkute mtu wa masijara. Sasa mkuu wa mkoa, waziri, mkuu wa wilaya wakae masijara pale kama wanasubiri barua, inapendeza kweli? Na pia staili hii Mheshimiwa Lukuvi inakata gharama ya maisha ya wananchi. Hawa wangeamua kuchanga wangepanda kosta ngapi kuja mpaka kule posta? Ndio mambo ya CCM hayo. Na mimi tu nikiwanongoneza nje ya kamera, hiki ndicho Waitara alichokuwa nakitafuta. Mimi nasemea tu nje ya kamera.
Na mimi sikutaka kusema, ni shahidi wako, lakini sikutaka kusema.
Lita milioni 504 kutoka kwenye lita milioni 360. Kimbiji na Mpera tu pale kuna lita milioni 200. Sasa hivi DAWASCO wameunganisha na DAWASA, kimekuwa chombo kimoja. Tunategemea kupata fedha sio chini ya bilioni 400 ili mtandao wa kutoka kule Kigamboni ulete maji mpaka Temeke, yaje mpaka maeneo yote haya Pugu. Hiyo yote kazi anaifanya Rais Magufuli, na sisi wasaidizi wake lazima tuyaseme hayo mema anayofanya. Sasa hivi tunaingia ile flyover, Mheshimiwa Waziri unafahamu mwezi wa 10 tunaizindua. Lakini pale katikati ya ile flyover wameacha upenyo wa mwendo kasi. Kwa phase 2 inakuja mwendo kasi, inakuja mpaka huku kwenu. Na ndio maana mimi Mheshimiwa Waziri Lukuvi akisema anataka nyinyi mkae kwenye ramani inayoeleweka, maana yake na maisha yenu yote yatabadilika. Sasa una standard gauge, inakuja treni hapa ya umeme inapita kwenu hapa, inakuja hiyo mwendo kasi iko kwenu, stendi yenyewe inashuka hapa,
Inapita. Stendi iko hapo. Mwisho.
alafu mmepewa DC hapa, jeti nao unguruma, ukipata kizunguzungu nashuka mwenyewe. Sasa Mungu awape nini tena? Kwa mimi naamini kabisa ya kwamba pamoja na yote hayo tuendelee kumwombea rais, makamu wetu, waziri mkuu na hawa ambao hawalali. Wewe anaongelea kwanza, imani mpigeni makofi Waziri Lukuvi. Wewe unafikiri ile siku ungekuwa wewe ndio waziri wa ardhi, unapigiwa simu na rais anakuambia niko hapa Musoma, kuna bibi mmoja hivi, wewe ungekuwa nakumbuka kwanza? Kama hauwabebi watu kwenye mioyo yao, kwa ile sura yule bibi anavyoonekana, waziri hata mkumbuki. Lakini waziri huyu anamkumbuka, anakumbuka na mgogoro wenyewe, na anajua alimkabidhi nani hiyo kazi. Sasa viongozi wa namna hii huwezi kuwapata sehemu nyingine zaidi ya CCM. Jamani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu.
Ngoja kidogo, hebu ngoja.